Kuna hizi nyumba za wazee.
Yaani mimi nipite kwa nyumba za wazee?
Unajua kuna huu msemo pia huo unazungumza, never trust a woman.
Yaani kabisa wewe unaweza kusikiza ile maneno yule mpumbavu. Sasa acha nikwambie, mpumbavu plus mpumbavu is equal to ujinga.
Vile ninavyokupenda sioni kama kuna kitu kinaweza kunitoa kwako ama mtu kunidanganya kuhusu wewe.
Mwanamke anaweza kukusaliti wakati wowote ule, wakati shetani anapoweza kumpitia.
Nikuulize, hivi unaweza kuwa na doubt na mimi? Yaani serious, mimi naweza kaa nianze kukusema wewe vibaya ama nianze kuplania plan mbaya?
No, siwezi mpenzi.
Wacha aende akalale mahali pema peponi, ama wenyewe wanasema aende akalale mahali amejichagulia.
Bwana Antonio, nakwambia pesa hutafutwa na wale watu wako na hii. Yaani pesa haiwezi hata kukuzuia chochote. Yaani ukitafuta pesa usitake hata kitu hata kimoja kiwe yani hata kama ni kuguru, hata kama ni dofu, unapita nayo. Ila sio hivyo bwana, hii maisha ni machache.
Kabisa. Ndio mimi huwa nahurumia sana hao maskini, kwa sababu wanakosa akili ya kutambua kuwa utajiri unatoka wapi. Njia ya utajiri ni ndogo, kwa sababu siku zote usikubali mtu ajaribu kuua ndoto zako. Hata kama ni kuua, ua ili ufanikishe zile ndoto zako. Lakini wengi hawajui, ndio wanaambulia kuwa maskini bwana.
Mimi wakati natafakari na nakimbia hapa na pale, wakati nimekimya, nimetulia mahali, hakuna simu inaingia, hakuna kitu inaingia, isipokuwa inakuwa ni muda mchache sana, mimi hutafakari, kwani akili inakuwaga ni rangi gani? Sababu kama wengi wangejua rangi yangu na yako, wangeshaenda kupakwa rangi.
Ni kweli.
Kuna yule jamaa mwenzako yule hutupatia mashamba. Huyu jamaa unajua ametutajirisha, ametupatia kila sehemu.
Ndio.
Yaani maskini tukimwambia afukuze maskini anawafukuza wote, na yeye maarifa mwenyewe hana maarifa yoyote.
Maarifa.
Yaani ndio nakwambia utajiri, kama mtu anajua ni rangi gani, tungeshaibiwa.
Watu kabisa. Kabisa hapo ni kweli. Kama watu wangekuwa wamepaka rangi.
Antonio, sasa unajua sasa vile huyu rafiki yetu kameenda yule gavana,
Huyo kisirani.
wacha wewe unaligaga huko mitaani unasema ati wewe ni tajiri. Mimi natakaga na ndio nakwambia kila wakati, ukilala unanifikiria, ukitembea unanifikiria, hakuna pesa uko nazo. Sasa pale kwenye mtandao wetu pesa itakuwa inaingia, sio wale vile ilikuwa inaingia 200,000 sijui 100,000 sijui 50. Sasa kila siku itakuwa inaingia milioni moja, milioni moja. Sasa hiyo pesa hata utashindwa biguni, utaenda kufanya nini?
Utaenda nazo ama utawacha hapa?
Na by the way, kuna ile ndege unatumia,
Ndio.
ile G5, ile helicopter.
Ndio.
Kuna ile propeller ilikuwa na shida kiasi. Sasa ndio wakati wa mwafaka, ndio wakati mwafaka sasa.
Nimegundua
Ikiingia mara ya kwanza, milioni ya kwanza, mimi Japan. Kimbia Japan. Imepatikana sehemu nitakwambia.
ya kila siku 1 million. Kila siku. Kila siku 1 million.
Bwana Antonio, nimekuambia. Na vile umesema hapo awali, hakuna kitu inafaa ikuzuie wewe kupata shilingi hata kuua. Si unaona Antonio, ile mpango ulifanya, by the way, hiyo accident ilifanyikaje yani?
Nilifanya loose ya tairi ya upande wa driver.
Sasa unajua Antonio, mimi kuangalia tu hivi na shida akili ni gani hiyo sababu
Na nilifanya mwenyewe. Yeah, na nilifanya mwenyewe, si eti nilichukua mtu yoyote. Nilikwambia kitu nitafanya mwenyewe.
tafadhali Antonio, tukikosana usifanye hivyo, usinifanyie the same, sababu mimi naona unajua vile gari hukutana.
Hiyo hufanywa kwa mtu ambaye anakuwa kizingiti. Umeelewa? Ama ukuta ambao usiohitajika.
Ni lazima uvunjwe. Sasa huyu alikuwa ni kikwazo. Umeelewa? Ni lazima tuondoe bwana. Panya mbele ya ndovu anafanya nini hapo?
Antonio, nikikukosa nitakuwa nimekosa yote, sababu sioni ile vile hii mali yote tunapata itakuwa bila wewe, vile nitaenjoy.
Ha? Kabisa. Ni kweli. Nice true.
Angalia bahari,
Hoteli zetu hizi.
angalia hizo hoteli zetu zote. Yaani unaenda kanisani unasema kila wakati ati Mungu, ati nahitaji uniweke mahali pema peponi. Yaani Antonio, utaenda kanisani kuomba Mungu akupeleke mbinguni kufanya nini?
Hakuna kitu kama hiyo.
Ebu pale kwa gari nikitoka hapa sasa hivi kuna saa nimekununulia wewe. Toa hii. Hii ni ya jua kali. Hiyo saa itakuwa inakupima kila kitu. Alafu kwa benki itakuwa inakuletea balance ikiingia na ikitoka, ukitoa inakuonyesha. Kama kuna mwizi ameiba inakuonyesha pesa yako imeibiwa.
Kisije ukawa unaniletea truck bwana.
Amna.
Ya kujua mahali naenda, mahali niko. Ama pengine
Hapana.
unatumia system ya kuninyonya damu. Unajua watu kama ninyi wakubwa wakubwa mnatumia system nyingi ya kuua mtu bwana.
Ile kitu hawajatoa ni ile ya kuangalia akili yako inafikiria vipi.
Na hiyo nayo ni dangerous man. Ikianza kupima akili, unajua.
Wewe hii kwanza.
Alafu huyu mhudumu. Waiter. Alikuwa anatuletea vinywaji hapa.
Mwambie alete hata straw. Mimi sitakagi kukunywa kwa hii midomo. Alete hata straw.
Njoo, njoo.
Kijana, nakuambia kabisa, ukija hapa njoo kuwa mpole, njoo pole pole hapa. Hapa ni kwa mzee, si mahali pa mchezo. Sawa?
Kama ni uzee hata kwa manyani wazee wapo. Maana kama ni uzee sijaona kama umekamilika kuwa mzee. Kuwa mwenyekiti wa mtaa unaweza ukawa na mvi nyingi lakini hakuna uzee. Wewe mzee ni mshirikina na hatuwezi kukuruhusu ukaongoza hiki kijiji. Na haki ya Mungu na kuapia, mwaka huu lazima tupambane.
Una nini? Umetumwa? Umetumwa? Nakuuliza, umetumwa? Eh? Hapa ni mwisho kijana, chunga sana na uchunge kweli.
Hivi unajisikiza mzee? Unajisikiliza we mzee?
Wajua waongea na nani lakini?
Naongea na nani?
Waongea na nani?
Mimi najua kitu kimoja tu.
Eh?
Kama kuna maarifa unaweza ukaitwa maarifiwa ama ukaitwa maarifiwa, na leo nakutaarifu.
Eh?
Wewe utaenda wapi?
Mimi ni mzee Maarifa.
Nenda popote mzee, tutapambana. Nishakuahidi.
Sasa wewe utaenda wapi?
Tutapambana. Mimi nakwambia tutapambana.
Utaenda wapi?
Tutagawanya majengo mzee. Tutagawanya majengo. Wewe ukienda serikalini lazima nitaenda mahali pengine. Na raundi hii tutapambana.
Okay.
Hauwezi ukanitisha wewe mzee.
Hata ukaenda kotini, hata ukienda kotini sikufichi.
Hauwezi ukanitisha.
Huyo jaji aweza kuregesha kwangu akakwambia enda ukamwone mzee Maarifa mwelewane.
Kuanzia leo nataka ufahamu kijijini kuna mtu anaitwa Kajembe na nimerudi mzee. Ulichukua mashamba, ukachukua kila kitu. Hivi kijiji umekiharibu kabisa. Mzee, nimerudi hapa kijijini na utajua jembe limedunda na kitachimbika.
Kijana Kajembe, kijana Kajembe, kama ungekuja kwangu na njia ya upole na njia ya utaratibu, ningelikuweka mahali pazuri sana, maana na hakika wewe una matatizo. Ningekutafutia kasehemu tu hapa ukaweka kibanda chako. Unasikia Kajembe? Lakini hiyo geo uliyokuja nayo wacha katambe,
Wasema nini wewe mzee? Haunitishi wewe mzee. Haunitishi.
sikutishi.
Mimi ndio Kajembe na mwaka huu utajua haujui. Kama unaniweza kwa mbele, mimi raundi hii najua ya nyuma na raundi hii tutapambana mzee. Haunitishi.
Na mimi basi ni Maarifa, mzee Maarifa.
Haunitishi mzee. Na kuhakikishia. Na kuhakikishia tutapambana mwaka huu.
Na utaenda wapi? Utaenda wapi?
Hauwezi ukamnasa nafasi samaki aliyefuma mdomo kwa ndoano.
Poteza wakati wako, poteza wakati wako.
Hautoniweza mzee. Tutajuana we mzee. Tutajuana.
Ishia, toka hapa,
Raundi hii utajua haujui mzee. Maarifa, maarifa kitu gani? Wewe ni maarifa wewe. Utanijua mwaka huu wewe.
toka.
Haki ya Mungu mzee utanitambua.
Wewe wajua ongea na nani?
Ndio nini sasa? Hauniwezi mzee.
Kasia hii unitia pressure tu. What for? Hii kitu gani hii sasa hii?
Baba. Eh? Baba.
Ha? Ah. Unafanya nini na hizo kadi zangu?
Kwani si unajua kazi yake?
Mwanzo umezipata wapi?
Huko chumbani.
Na mali ziliopo umejuaje kama ziko hapo?
Wewe mzazi unaona ni kwenda unaenda wewe.
Lakini Kanze, hata kama naenda. Ah. Ni sawa, haya naenda. Ulikuwa unatakaje?
Pini.
Nikupatie pini zangu.
Eh? Wewe si unajua unakalia bonus mzee.
Kwa hivyo kama nakalia bonus.
Nipe pini bwana, twende turekebishe maneno mapema.
Yaani yule amekwambia nakalia bonus nani? Wewe ndio unapeana maisha.
Wewe jione mahali uko saa hii. Ukifa kama leo. Ule mzee pale alienda akaacha mali yake hapo, sasa inaliwa na ulimwengu. Watoto wake si wako kwa shida. Sisi tunataka kujipanga na mapema mzee bwana. Fanya hiyo mambo.
Nakuuliza kile kitu kimekufanya kwamba uwe na imani ya kwamba bibi nafa ni nini?
Sasa yuko kwa mkeka.
Ah, hata kama niko kwa mkeka mwanangu. Ndio nipigie mahesabu hayo.
Si unafanya kutumana maji wewe? He?
Sikiza Kanze, nikwambie kitu kimoja. Mimi hata kama nitakufa, maana kufa nitakufa. Sasa fanya hivi. Mimi hata kama nitakufa, nyinyi huko nyuma, wewe na mama yako, mtengeze mbinu zenu za kupata pin number. Hiyo mali ukichukua kwa njia ambayo mimi sikuridhika nayo, na kulani nayo kuanzia leo.
Baba, sasa mambo na laana yametokea wapi jamani?
Ha?
Si haya mambo madogo.
Si madogo gani?
Unipe pini tu, niende nitoe pesa. Tujipange. Mi bwana ndio first born wako nawe. Au kulaani imetokea wapi?
Wacha nikwambie Kanze, hata nikifa najua nyinyi mko na njia, wewe na mama yako, kuna njia mweza kutumia, kuna njia mweza kutumia mpaka mkapata pin number. Lakini kama mtafanikiwa kupata pin number na mkachukua hizi pesa zangu, hata mimi kama nitakuwa nimekufa, nakwambia kutoka leo, hutaridhia na hizo pesa, hutafaidika na hizo pesa wewe, na utakuwa katika maisha yako uko mtu wa shida na dhiki.
Baba, ni nini? Si ni pini tu peke yake. Mambo mengine ya nini sasa?
Utakuwa unatoa unyele mmoja mmoja ukitembea na njia.
Hapana nawe, hayo yasikuje.
Hapana kitu gani? Hapana kitu gani?
Si ni pini tu bwana, nishike pesa basi.
Nataka nikuarifu ya kwamba Kanze, hizo pesa kuzipata ni vitakuwa ni ngumu. Na ni kama vile nilivyokuelezea kutoka mwanzo, hizo pesa kuna mtu ambaye kwamba nimemrithisha katika familia yangu. Yuko.
Kwani si mimi ndio mkubwa baba?
Nakwambia nimerithisha kila kitu na nikaandikisha kila kitu, kila kitu kiko kwa wakili wangu.
Kwani kuna mtu mwingine unaweza ridhisha na mimi ndio wa kwanza?
Wewe ndio wa kwanza, hata kama ndio wa mwisho.
Eh?
Na kama sijathirika na wewe.
Sasa haya yatokea wapi baba? Wewe bwana nipe pini mimi.
Mwanzo fanya hivi.
Nipe pini nawe.
Kanze. Kanze. Nakuomba. Si unajua mimi sisikii vizuri. Mwanzo na vile ninavyozidi kuzungumza.
Si ndio manake nataka hizi pini. Si usikii vizuri wewe?
Nasikia vibaya. Niwache, niwache, niwache. Nasikia vibaya.
Utanipa tu.
Niwache, nasikia vibaya.
Utanipea tu.
Niondoke, niondoke, niondoke. Niondoke, niondoke. Ondoka. Nasikia vibaya mimi. Haya, tuone kama mtazipata hizo pesa. Si mwajifanya wajanja nyinyi. Nyinyi. Mtajua. Mtajua hamjui. Maana saa hii nishapata uhondo, nishapata picha kamili. Nani ni nani na nani si nani. Picha kamili ya familia nimepata. Mwanangu Natasha tu peke yake ndiye ambaye mimi naridhia naye, na ndio nimemwandikisha kila kitu. Huyu wewe hutapata kitu, huyo mama yako ndio kabisa.
Kumbe mzee ni katili hivyo.
Niliona yule kijana alikuwa hana raha, anaongea na sauti ya juu, nasikia anataja sijui mashamba, sijui wanawake, sijui nini. Eh?
Mpenzi, mpenzi, usisikie ya watu. Hii dunia ili usurvive ni mpaka uwe na hapa mpenzi. Sweetheart. Una mzee wa bongo, una mzee wa akili sana. Unasikia?
Hivi unahisi nini ukiwa katika haya madaraka?
Mpenzi. Eh? Madaraka ni matamu. Madaraka ni matamu. Eh? Ndio sababu unaona hata wewe umekuja hapa kwangu. Eh? Uongozi ni kama mvinyo. Unavyoendelea kunwa ndivyo unasikia wahitaji tena, wahitaji tena. Mimi katika uongozi sipatoki, na sidhani kama kuna mtu anaweza kunitoa hapa.
Wewe unahisi namna gani wakati unaumiza watu?
Hey, hao watu huko ndio nakulia huko. Eh? Alafu maisha inaendelea. Eh?
Mimi langu jicho tu. Sina usemi.
Na liwe jicho kweli. Huko ndiko unaona ninakuweka namna hii. Ndio sababu kaja hapa. Eh, ni mpaka ni wakule. Hebu nimalizie hivyo viatu, nataka kwenda mkutanoni. George!
Kwani mkutano ni saa ngapi?
George!
Mkutano ni saa ngapi?
Bado lisali moja. 1 hour.
Shamaliza mimi, kazi kwako.
Asante, asante.
Sababu ya mimi kukutana nawe hapa ni kukujulisha ya kwamba hapa tuko na matatizo. Kama kawaida, unajua serikalini gavana akiwa mgonjwa sana vile hawezi endelea na majukumu yake, ama afe ama ajitoe aseme hataki tena kuwa gavana ama hataki kuwa mkubwa tena, deputy ndio anachukua ushukani.
Najua
Na kulingana na hii kesi yetu, unakumbuka ya kwamba huyu Makothe ndio tulikuwa tunashinikiza aingie pale, na huyu jamaa wakati alisikia kuna furugu alitoroka mpaka France. Na huyo kijana kwa akili zake alikuwa ameapa yeye hataki mambo ya politics, alikuwa anataka kuresign kabisa, hataki mambo ya politics. Yani imemshinda kusurvive kwa hii hali, imemshinda kabisa. Yeye anataka tule tupesa kidogo kidogo twenye tunamfikisha sijui Malawi, sijui France, sijui wapi. Hutu ndio tuvitu tule tunamtosheleza yeye mwenyewe, hataki mambo makubwa makubwa kama yele sisi tunafuata. Juzi wakati niko kwa pilika pilika zangu, nikafikiri labda simu yake labda iko roaming, unajua ile yake tu ya mtandao ile anatumia hapa, kumpigia tu hivi, isipokuwa inalia kitofauti, yani inapiga pale kitofauti, sauti ni tofauti, nikajua ako France. Akaipokea, tukazungumza hapa na pale mazungumzo, lakini yeye alikuwa sarcastic, yani unasikia ni kama mtu ako na malingo makubwa sana, na anaongea na mimi kama mimi sio mtu. Anafikiri mimi ni mtu ukikibiria shilingi 10 hapa kama ile imempeleka France.
anakujua, lakini ndio zako.
Shida moja niliona imetokea kwenye mazungumzo yetu ni kwamba nilikuwa nafikiri akitoka France akuje alandi kwenye huu mchanga wa Afrika atakubali kuwa gavana mara moja, lakini ameapa akitua hapa yeye ana resign. Sasa Bwana Antonio, nakwambia hapa tuko na shida kubwa sana. Kama wewe sio mbunifu vya kutosha, utafute mtu mwingine mwenye ako na nguvu, mtu amekuwa na misisi, Sorry kukuambia, hata mwizi, mtu haogopi, mtu ako na nguvu, mtu anajua kukula, sio kukula chakula, mtu anajua kukula. Kama sio hivyo, mimi na wewe tutaagamia.
Kwa hivyo amesema ana resign yeye. Alafu next anafanya nini?
Mimi nakwambia Makothe ako katika wakati wake wa mwisho. Anafikiria maisha ndio imeanza na hajui maisha yake ndio inakwenda.
Sasa kidogo yeye amesema ana resign, si ndivyo? Baada ya kuresign atakuwa anafanya shughuli gani tena?
Ninakwambia huyu jamaa amekuwa irrelevant kabisa, yani kwa hii dunia
Naona labda tujaribu.
amekuwa bure. Sasa wewe ni majukumu yako, kama unataka hii maisha iendelee, tafuta mtu mwingine. Hii kiti ni lazima ikuwe na mtu na iwe na mtu tunaweza dhibiti, sababu Makothe sioni kama ni mtu stable. Tumejaribu kumshawishi tangu tuanze hii plani mpaka tuikamilishe, huyu jamaa hajakuwa stable, ni mtu wa kuyubayuba.
Sasa maoni yako wewe ulikuwa unasema nini? Maanake mimi nasubiri kutoka kwako. Unipe go ahead. Wewe umeamua nini?
Bwana Antonio, nimekuambia utafute mtu ako na mizizi. Sitaki kujua kama ni mwizi, mtu haogopi. Hata akiona akipatana tingatinga, hata chui akiingia kwa mji, akiingia kwenye msitu ni kuwida. Kama yeye anataka swara, ni lazima ajue kuna chui.
We, hapa kazi iko. Lakini kwa hivyo uamuzi ni huo, tutafute mtu mwingine. Lakini naona kama this time round tusijaribu kumess. Tukatafuta mtu kama Governor Richard tena.
We tangu uwe uko nje eh? Mambo mengi yamekuwa yakiendelea.
Lakini si muda mrefu sana ndugu yangu.
Sasa basi lile swala ambalo lilikuwa linakutatiza sana kwa muda mrefu, nimelipatia mtu ambaye ana ujasiri, ukakamavu, mtu ambaye haogopi.
Kwa hivyo wanaambia ile kazi nilokuachia ulipangilia vizuri.
Ah, wasema nini wewe eh? Mtu ambaye akianza shughuli zake, wajua tena huyu mwenyewe eh? Ni mtu usiwajua kazi ya yule mzee wewe eh? Mzee Maarifa eh?
Yapenda najua changa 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 ndogo ndogo.
Yeye ni mtu ambaye anapenda changa changa. Hasa nikamletea mtu ambaye akimuona ana mvuto na kila kitu.
Washa.
Nakwambia kitu ambacho kitafuatia downfall yake, hataamini.
Wanaambia tumkata kimzizi kuanzia chini kama mti.
Ewe huyo yuko sawa kila kitu. Hata nakuletea habari wewe mwenyewe unajua kweli hapa tumepata mtu ambaye ataenda sawa. Hapa tumepata mtu ambaye hapotezi touch.
Kwa hivyo tushamalizana naye. Kifupi yani tuna hopes za maana kabisa.
Ah, jibu hilo.
Bas.
Hmm?
Alafu nikiwa kule bwana nikapata habari za ghafla kuhusu gavana.
Eh. Ah, hayo ndio yalitokea.
Swali langu ni hili ndugu yangu.
Eh.
Chichi kifo chake kweli wakiona ni cha sawa kweli?
Mimi pia nilikuwa najiuliza maswali kama hayo.
By the way mimi naika shauku tena sana.
Ndio mimi nilikuwa najiuliza maswali kama hayo. Lakini huenda ikawa pengine ni
We. Mimi najua wale alikuwa akidili nao bwana.
eh?
Haya mambo tuanza kupigana nayo huku chini. Yako kila mahali kuko hivyo. Na si ajabu akawa amekosana maelewano na wale waliomweka pale ndio ikatokea hicho kitu. Haina haja nikufiche.
Sasa shida ya uongozi ni huo.
Kile kifo chake kilifanya kuwa stage. Kilifanya kupangwa.
Lakini unapoongea hivyo nawe pia uangalie huku na huku.
Unasema nini? Ndio.
Eh?
Sina uhakika.
Eh.
Ni hisia tu zimenituma hivi.
Shauku tu.
Lakini ziko 98%. Haina haja nikufiche. Walai bila mi huwa nikikwambia kitu nimemaanisha. So tuwe makini pia sisi kwa kile tunachokipanga. Maana Maarifa kama unavyomjua yule mzee ni mgumu. Lakini kama ushampangia mipango mizuri, upande ule najua upande huo wa anajua kule lazima tumwangushe.
Ah, lakini kwa huyu eh. Mambo yake haya naye mpatikana hapo.
Kule lazima tumtandike.
Ah, mpatikana hapo.
Sasa ndugu yangu.
Hana pa kwenda. Hana pa kwenda.
Sasa mimi bwana zile siku zote nilikuwa kule.
Eh.
Kiu bwana.
Basi mimi naona shikishia mfuko na front ya senti bwana.
Kile changu nilichokuja nacho kidogo pia nataka niende kidogo.
Ukispendi.
Ni at least nisafishe koo. So elewa tena hiyo.
Ah, mambo yako yale.
Nafika kwa mama pale mpige bottle mbili tatu. Wacha mimi niende, sawa? Niende kasafisha at least koo, alafu tutaongea.
Mambo yako lazima.
Sielewa.
Lazima.
Alafu nikuulize kile kisichana ambaye huwa chanifuatilia fuatilia kile. Sijui kama kilikuja kiniulizia ama ni vipi.
Ah, kile. Ah, ni kipesa changu last week ile.
Kwa hivyo akija kuja tena.
Ah, sijakiona. Kwani mbona ulizia namna hiyo?
Nauliza kwa sababu wajua nilikuwa away. Sasa vile wewe uko home hapa pengine kisha kuja kuulizana vile yajua si ni marafiki.
Alafu
Pengine kuna kitu chochote message yoyote amekuachia.
kama ingekuwa kuna message ingekuwa nimekupatia.
Okay. Kwa hivyo akija kuja kabisa.
Mimi nilikuwa shani kwa wasiwasi, mimi nafikiri pengine vile ambavyo akiulizia basi labda kuna mazuri umepata.
Sio hivyo, wajua vile nilikuwa wewe, najua wewe uko hapo, wewe ndo mlinzi. Akija si amekuja, wewe pengine mngeonana tayari.
Ah.
Kuna vile mliongea, sijui kama unielewa.
Ah, sawa bwana, basi sahau.
Hakuna shida.
Yaani amekuja tayari.
Sasa kuna hiyo boat, speed boat, mimi nahitaji kuipata. Nimeangalia kwa mtandao, iko na hata conference, alafu inakaa utalii utalii. Kwa hivyo hata tukienda biashara zetu kule ndani ya maji, hiyo biashara itakuwa safi sana. Na hiyo biashara vile nataka ni hizi madawa. Hata serikali ipigane namna gani, hii kazi siwezi wacha, sababu maisha yangu yote mimi nimejua ni dawa. Hata tukifanya mambo ya hao nini tunafanya hapa ya politics, wao ndio tumewakuza. Tumeuza hizi dawa, tumewashikilia huko kwa wananchi. Kwa hivyo hii kazi nitawacha niwacha namna gani? Hii ikiharibika, hii inanoga. Na hiyo within a very short time inakuwa assembled Japan.
Ni sawa. Unajua sisi huwa tunaamini kukwaruzana na serikali ni kama kukwaruzana na jirani yako.
Ile biashara nimefanya pale ndani katikati, na hizo boti nimetumia shilingi nyingi sana, na zote zimetoka kwa hizi kazi ya madawa. Ukijiona vile huko, usijue ni kitu kingine imekuweka hai, ni hiyo hiyo kazi nakwambia, na ni lazima tuiboreshe. Kwa hivyo kila kitu serikali inatutegemea na ile, kama ni kampeni tunasimamia hizo kampeni zao kwa sababu ya pesa kutoka hapa baharini. Kwa hivyo nakwambia vizuri sana hiyo kazi. Hebu kidogo. Bwana Juma, mimi nakwambia hizo cheki kwa nini hazijasainiwa? Sasa nyinyi ndio nawaambia mna frustrate nyinyi. Sasa mnataka nifanye nini? Nikiambia mtu ni mjinga anasema mimi namtukana. Hebu mwambie wacha kwanza, nitakuja. Hebu ni sasa ile kitu unaniambia mimi hata sielewi. Nakuja. Sasa Bwana Antonio, yale mazungumzo tumekuwa nayo hapa nataka uyatilie maanani, lakini ningeomba haya mazungumzo tuyaendeleshe jioni pale Plaza Beach Hotel. Okay?
Sawa.